Naitwa Ndele Mwaselela na ni mdau wa maendeleo au ni mkurugenzi wa shule St. Patrick, Jordan na Sierra. Moja tu, mimi nilikuwa Mbeya, nafikiri sikumdhamini tu mtoto wa Masogange. Mimi ndio niliyedhamini ule msiba kwa kiwango kikubwa, labda kama kwa mjui kwa sababu ya siku wakati msiba unatokea mimi nilikuwa Mbeya. Kwa hiyo mimi huwa napenda vijana, nikataka kushiriki, lakini kabla ya kushiriki nikataka niende kwao nikaone hali halisi ya nyumbani kwao. Sasa nilipofika nikashirikishwa jambo, nikaona si busara kwa umati mkubwa kama ule na kwa namna ambavyo yeye alikuwa anasikika kumzika kwa namna tofauti kidogo. Kwa tukampa heshima yake kwanza kama msanii, kwa sababu ukishakuwa kwenye sanaa maana yake ni kioo cha jamii. Lakini baada ya kufika pale tukaona tuna changamoto tunaziona pale. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni mtoto, alikuwa na mtoto. Sasa tunamsaidia nani? Ndugu zake, mtoto wake. Yaani ile lambilambi tunafanyeje? Tutoe fedha kwa sababu tayari tushatengeneza kaburi, tayari tushaleta mahema, tayari tushaweka chakula. Sasa tulikuwa tuna haja tena kutoa fedha ambazo zingeweza kugombaniwa. Mimi nafikiri tukaondoka, serikali kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya ikaomba jambo la kufanya. Tukasema jambo kubwa la kufanya hapa ni kumchukua mtoto wa marehemu, kumweka kwenye orodha ya tutakaowasomesha mwakani, kwa sababu sisi ni kawaida yetu kuwasomesha. Kwa hiyo kusomesha vijana kutoka mikoa mbalimbali. Kwa walipata fursa katika ile fursa ya vijana mbalimbali wa kutoka mikoa mbalimbali kusoma. Kwa hiyo naye akapata fursa kwa kupitia msiba wa mamake. Sasa amepewa udhamini wa miaka 4. Pewa udhamini wa miaka 4 na tayari ameshachukua fomu na ameshajiunga, maanake tunasubiri tarehe 6 Januari aanze masomo yake. Maanake ni bweni, na watu waelewe kwamba bweni ada yake ni 3,400,000. Ada ya bweni ni 3,400,000. Kwa hiyo tunamlipia 3,400,000 kwa miaka 4. Kwa miaka 4 tumempa masharti. Masharti ya kwanza ni yeye kuhakikisha anajibidisha. Yaani kuitwa kwenda shuleni ni jambo lingine, lakini yeye kujibidisha ni jambo lingine. Kwamba ajibidishe, awe na nidhamu, afuate taratibu za shule. Lakini akipata vizuri, akifanya vizuri, maanake tumempa ofa nyingine ya kwamba kwa sababu sisi tunao utaratibu, mtoto ambaye tunamsomesha akifanya vizuri kidato cha 4, maanake tunamsaidia tena kidato cha 5 na cha 6. Hapo maanake tunakuwa ni mtoto wetu wa familia ya Patrick Mission. Sasa amepewa udhamini wa miaka 4. Pewa udhamini wa miaka 4 na tayari ameshachukua fomu na ameshajiunga, maanake tunasubiri tarehe 6 Januari aanze masomo yake. Maanake ni bweni, na watu waelewe kwamba bweni ada yake ni 3,400,000. Ada ya bweni ni 3,400,000. Kwa hiyo tunamlipia 3,400,000 kwa miaka 4. Kwa miaka 4 tumempa masharti. Masharti ya kwanza ni yeye kuhakikisha anajibidisha. Yaani kuitwa kwenda shuleni ni jambo lingine, lakini yeye kujibidisha ni jambo lingine. Kwamba ajibidishe, awe na nidhamu, afuate taratibu za shule. Lakini akipata vizuri, akifanya vizuri, maanake tumempa ofa nyingine ya kwamba kwa sababu sisi tunao utaratibu, mtoto ambaye tunamsomesha akifanya vizuri kidato cha 4, maanake tunamsaidia tena kidato cha 5 na cha 6. Hapo maanake tunakuwa ni mtoto wetu wa familia ya Patrick Mission. Anapata fursa ya kila kitu. Yeye maanake hanunui, ananunua vitu ambavyo sisi hatuwezi kununua. Kwa mfano mahitaji ya vitu binafsi. Kuna vitu tunasema hivi hatuwezi kuvigusa sisi. Hatuwezi kugusa soksi. Hatuwezi kugusa. Hatuwezi kugusa nguo zake personal, zile ambazo sisi hatuwezi hata kuzinunua. Kuna vitu vidogo vidogo hatuwezi kuvigusa, lakini sare za shule, magodoro, t-shirt, kuanzia kula, kulala anakuwa. Lakini tumeenda mbali zaidi kwa sababu Nafikiri tutaangalia kama ile bima anayo. Kama hana bima huwa tutamkatia ile bima ambayo ni kila mwaka tunawakatia wanafunzi ambao tunawasaidia.
Mmesema kuna masharti mmempa, mbali na hiyo kujibidisha, ni vitu gani pia mtaangalia katika kuja
Shule yetu inabebwa na nidhamu, na anafahamu kwamba shule yetu ndio shule ambayo imetoa mtoto bora kitaifa. Kwa hiyo aendane na spidi ya shule, kwa maana ya kwamba awe na bidii sana kama ambavyo watakuwa wanamuelekeza walimu. Sisi hatuna shida mtoto mdogo kama yule kumtrain. Tulichomuomba wazazi wake, tumewambia hakuna ustaa shuleni, kwa sababu tunao watoto mastaa wengi. Kwa hiyo asibebe ule ustaa wa marehemu mama yake shuleni, hiyo ndio atapata. Tumesema hiyo fursa tulijaribu kukaa nao wazazi na kuwapa semina ya kwamba isije ikatokea kama hajaitwa shuleni mzazi akaja shuleni, hataruhusiwa. Utaratibu wa wazazi wakija ni siku moja wote wazazi, akiitwa maana yake tumemuita kwa sababu maalum na tunataka kupata ufafanuzi maalum. Kwa hiyo hakuna tena purukushani. Akishakuja shuleni amekuja kusoma, akimaliza kusoma atakuwa anaendeleza na purukushani kama wataendelea na purukushani zao. Tunao wadogo wa mastaa, kwa mfano nao mdogo wake na Irene Uwoya tunaye pale na anaingia kidato cha pili, nafikiri anaingia cha tatu. Sasa hivi cha pili anafanya mtihani mkuu, anaingia cha tatu. Na kitumai kuwa na mdogo wa nafikiri na sawa mastaa wenu kidogo, lakini manake nazungumza hivi manake tunao mastaa ni wengi sana, sio nani na watu form 5 na form 6 na washinda kuwakumbuka kwa haraka, lakini tumewahi kuwa na mdogo wa nafikiri wa Wema, nafikiri ndugu yake tumewahi kuwa naye pale. Kwa hiyo amefanya vizuri na ameendelea na masomo, lakini hatukuona pukushani. Kwa hiyo huu sio wa kwanza kusoma kwetu. Batuli, nafikiri Batuli, nimemkumbuka Batuli, dogo zake wawili amesoma kwangu pale. Kwa hiyo unaona kwamba hakuna mtu aliyekuwa anajua, lakini waliweza kufanya vizuri. Lakini tunao watoto wa watangazaji maarufu wakongwe wako pale. Kwa hiyo kwamba sio kwamba yeye ndio atakuwa wa kwanza kuingia pale, atawakuta watoto wenzake wanaendelea. Kinachotakiwa kufanya ni kwamba yeye akiwa shuleni afahamu yeye ni mwanafunzi wa kawaida.
mbali na mtoto wa.
Shule yetu mwaka huu inawadhamini watoto 64. 64 kutoka mkoa wa Mbeya. 30 ni kidato cha 5 na cha 6. Wanapitia UWT mkoa wa Mbeya. Hiyo ilikuwa ombi maalum, walituandikia barua ya kwamba wanataka kusomesha watoto. Sasa wale ambao walikuwa wanakuja kwenye michepuo yetu sisi, shule yetu ina mchepuo wa lugha, sanaa na biashara, tuliwaruhusu waje kwetu. Wale ambao walienda michepuo ya science tuliwaacha wakasome serikalini na tunawalipia sisi mpaka tumewakatia bima watoto 10. Kwa katika 30, 20 ndio wako kwetu, 10 wako shule za serikali na tunalipa karo PATRICK MISSION. Ukipiga tu 64 mara milioni 3 flat unaweza ukapata gharama hapo. Kwa hiyo unaweza kaona kwa mfano ukafanya tu wewe fanya tu kila kitu milioni 4 au milioni 3 na laki 6, milioni 3 na laki 4. Basi ondoa zile za juu, weka milioni 3. Zidisha mara 60. Kwa hiyo unaweza kupata ni milioni 180 plus. Kwa hiyo tunakwenda mpaka milioni 200 tunadhamini watoto. Tungeweza kuzitoa hizo fedha, maanake zile ni fedha za kudumu, kwa sababu kidato cha tatu cha kwanza peke yake tumewatoa watoto wa mazingira magumu ambao wanafanya vizuri, lakini mazingira magumu lakini wanafanya vizuri, wako zaidi ya 10 na form kidato cha tatu 16. Kwa hiyo unaweza ukaona wapo wengine huwa hatupendi au tunawatangaza wale ambao waliomba kwa kupitia taasisi zao, taasisi ya elimu mkoa, taasisi ya wanawake Tanzania, kwa sababu tunaombwa. Sasa imefika mahala mpaka tunasema sasa jamani, nafasi zimejaa, tunategemea sasa tutoe wengine alafu wenzeni tuwape fursa wengine. Mimi nimesomeshwa, nimezaliwa kwenye mazingira magumu. Mimi sikuwahi kuishi kwenye nyumba nzuri mpaka naingia chuo kikuu. Kwa hiyo narudisha fadhila kwa sababu walionisomesha wapo hai na wamefanikiwa. Niliona nikiwasaidia wao tena haitaleta maana. Niona bora hiki ambacho nimekipata kwa kupitia Mwenyezi Mungu nikirudishe kwenye jamii na niguse jamii mbalimbali. Sasa changamoto ambayo tunaipata Tanzania ni Watanzania huwa ni ngumu kujitolea. Na watu wanafikiri kujitolea ni fedha. Kujitolea ni kile ulichonacho mkononi.
Kwa mfano ni mtangazaji, unaweza ukajitolea kumtrain mtangazaji mwenzako. Hapo umejitolea. Kwa badala ya kumpa fedha, ulichonacho sasa ni utangazaji. Ulichonacho sasa ni ofisi ya utangazaji. Kwa unaweza ukawa unamfanya mtangazaji au anakuja, ukawa unamtrain, kesho akakukumbuka kwamba alimtrain Pasco Mwakioma. Na ikawa ni fursa. Nafikiri hata kina Millard wamepitia kwenye njia hizo hizo. Kwa njia pekee ni kujitoa. Na unavyojitoa kama mzalendo, maana yake lazima uwe unaelewa kwamba unatoa, kwa sababu hii inayosema watoto 64, kwani mimi ninachofanya nini pale? Ni sio fedha ambazo ni direct. Badala ya mimi kukusanya zile fedha, wanaenda wanakaa shuleni, wanasoma. Kwa badala ya kupata faida, sipati faida sasa kwa wakati huu. Kwa miaka 4 5 ijayo sitapata faida zaidi, nitawekeza faida hiyo kwa watu wa kawaida ambao ni maskini wenzangu, na wao wakitoka pale waweze kuwasaidia familia zao. Sasa katika mlongo au sura ya kisiasa ya Tanzania ni sawa hata kuzungumza, kwa sababu bado mimi ni kijana ukiniangalia, lakini siasa ni nini? Ndio swali la kwanza hilo. Siasa ni nini? Ndio hoja. Siasa je, ni kututenga na jamii? Siasa ni kutokusaidia jamii? Na ukitaka kuwa mwanasiasa mzuri ni vipi ufanye? Je, ni kunyamaza kimya? Kwa hiyo mimi nafikiri cha msingi kujijenga, kuto kujijenga, wao ndio wanatakiwa wajue sasa nani anayejijenga au nani ambaye hajijengi. Uongozi huwa hauitwi na mtu yoyote. Uongozi unaitwa na Mungu. Hakuna anayepanga kuwa kiongozi. Ukiona mtu anapanga kuwa kiongozi, manake leo tukitamka lolote utakuwa umefunga au umefungua. Wakati ukifika huwa unakuagiza uwe wapi. Mimi wakati nasoma nilipenda sana kutumikia kama mtumishi wa kawaida, lakini saizi umefika ni mwekezaji. Umeona? Kwa hiyo nimehama kwenye utumishi wa kawaida na kuwa mwekezaji. Wakati ukifika unasema kulingana na mazingira husika. Kwa hiyo mimi siwezi kuusemea wakati kwa sababu bado naishi na bado natazama upendo wa Mungu juu yangu.